Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Seline Zeline. Nimeokoka na Yesu ni Mwokozi wa maisha yangu. Asubuhi hii ya leo ningependa kuchukua fursa hii kuongea na wale ambao wananitazama kwa sasa, kuongea na baba zangu, kuongea na mama zangu, kuongea na vijana wenzangu, kuongea na ndugu zangu, kuongea na kaka zangu na yule yoyote tu anayenitazama kwa sasa. Ningependa tu kukutia moyo asubuhi hii ya leo kuwa unachokifanya popote ulipo, fanya kwa sababu ya Mungu. Usifanye kwa sababu unamfanyia mwanadamu. Hiyo kazi ambayo unakifanya sasa hivi, fanya kwa sababu ya Mungu. Usifanye kwa sababu ya wanadamu. Wanadamu watakuumiza roho, wengine watakutenga, lakini Yesu atengi wake. Haleluya. Nasema hivi kwa sababu gani? Mbona naongea hivi? Mwanadamu anaweza akakuumiza. Mwanadamu atajionyesha onyesha, atataka kujifanya fanya mbele za watu, lakini Mungu anatenda kwa haki. Sasa usiogope. Ukifanya kama ni kazi ya hoteli, fanya kwa sababu unamfanyia Mungu. Kama ni kazi ya benki, fanya kana kwamba unamfanyia Mungu, sio bosi wako. Mungu ndiye bosi anayelipa kuliko hata bosi wako mwenyewe. Mungu akisema anatenda, anatenda kwa haki. Haleluya. Sana kutia tu moyo. Wengine wako tu Sanbalati wako, Sanbalat wako tu wanapatikana, hawawezi kosa popote. Hawawezi kosa. Wengine watasema, watakutukana, watakuongea vibaya, lakini Mungu anatenda kwa haki. Nimependa tu uelewe tu kuwa Sanbalati wapo, hawawezi kosa. Wanamwambia Nehemia, hati ukuta ambayo umejenga hata nini kikanyaga inaanguka. Wapo, wapo, naomba tu uelewe, wapo. Amen. Na mbarikiwe sana.